Kuwa juu au kuwa chini kwenye maisha anapanga Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu ni kuongeza juhudi katika upambanaji ili Mwenyezi Mungu atuongezee pale ambapo tunakuwa tumepungukiwa. Kibaya au kitu ambacho tutakiwa kukifanya ni kukata tamaa kabisa, kwa sababu sio kila unayemuona sasa hivi amefanikiwa ufikiri tu kwamba yeye ametokea ghafla tu. Hapana, ni process. Ni wewe tu ambaye ndio umemuona ghafla, lakini amepambana sana, ameanguka, lakini hakuchoka, aliendelea kupambana mpaka sasa umeweza kumuona amefanikiwa. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza kufanya hivyo na yote yakanyooka kwa vile ambavyo unatakiwa kuwa kupata vyote ambavyo wewe unastahili. Nimekuletea jengo hapa zuri la kisasa kabisa ambalo ni la kawaida sana, ambalo halitakugharimu sana kama ambavyo utajenga majengo mengine ambavyo yanaonekana kwa namna ambavyo yanaonekana, pengine unaweza kuwa unapenda hayo lakini yakawa nje ya uwezo wako. Nikwambie kitu kimoja, inaweza ikawa ni kitu ambacho kitatumia gharama ndogo kwenye ujenzi, lakini kikaonekana vizuri zaidi hata kile ambacho kitakachotumia gharama kubwa. Kikubwa tu ni namna ambavyo wewe utakavyopangilia, na hapa wewe utaandaa tofali zako za blocks 2000. Ndio utaandaa tofali zako za blocks 2000, lakini pia utaandaa jumla ya bati zako 40 za futi 10 na mbao zake za kenchi 120. Unaweza ukakamilisha ujenzi wa jengo hili hapa, na ni zuri la kisasa likiwa na jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Katika vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni self, vyumba viwili ni single single, lakini ndani humo kuna sebule kubwa, lakini pia kuna dining area kwa maana ya sehemu ya kulia chakula. Ukiachana na hapo, sehemu ya kulia chakula pia kuna jiko ambalo lina laundry. Unajua kuna wengi ambao bado hawafahamu laundry ni nini. Laundry ni chumba maalum au sehemu maalum ambapo wewe utaenda kuweka nguo zako chafu au kwa ajili ya kusafisha nguo, kufua. Kwa hiyo chumba hicho ni maalum kwa ajili ya kazi hiyo hapo, na kipo hapo kwenye eneo la jiko letu. Lakini pia ni chumba ambacho kinaweza ikawa kina matumizi zaidi ya kinaweza ikawa na matumizi zaidi, kwa maana kwamba unaweza ukatumia pia kama store ndogo, yote pia yanawezekana. Na ukiangalia ramani hii hapa iko katika namna ambayo ni just very simple, lakini kokote kule utakapojenga itakuwa ni ramani nzuri na ni ya kisasa, ikiwa na muonekano ambao ni amazing of course. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, tumeweka albamu yetu ya My Dream House Season 6, yani nyumba ndoto yangu toleo la 6, tumeshaiweka YouTube huko. Nenda YouTube, nenda kaiangalie. Hii album ina jumla ya video 29. Sio kama video 29 za ramani moja, hapana. Kila video na ramani yake inaelezea vizuri tu. Na hizi ni album ambayo imejumuisha ramani nzuri za kisasa zenye vyumba viwili viwili peke yake. Kwa hiyo kama unatamani kufahamu zaidi kuhusiana na ramani ya vyumba viwili, basi ni vyema ukaingia YouTube, search Makazi Mpanda, utaipata kwa uzuri zaidi, na unaweza ukatafuta tu My Dream House Season 6 utaipata vizuri sana. Nikwambie tu kwamba hakikisha umesubscribe huko, kwa sababu video nyingi sana zitakuwa zinakuja hapa. Tutaendelea kukumbushana, lakini pia kuamshana, kuambizana tusikate tamaa katika mapambano yoyote yale pale. Utapokuwa unatafuta maisha, of course ni mapambano, maisha ni mapambano, na wengi wamesema hivyo, hata wahenga pia hatuwezi kuwapinga, na hii ni dhahiri kabisa, ukweli upo hivyo, na maisha ni mapambano. Kwa hiyo hatutaki kuacha kupambana, ili pale ambapo tutakapohitaji msaada Mwenyezi Mungu anatuongezea pale ambapo tunakuwa tumepungukiwa katika jitihada zetu. Sio Mwenyezi Mungu anatupa pale ambapo tunakuwa tunahitaji, hapana. Mwenyezi Mungu anakuongezea na sio kukupa. Kwa hiyo unatakiwa kujua hilo na kuendelea kupambana kwenye maisha, hautaki kuacha kupambana. Picha za muonekano wa jengo hili hapa ndivyo kama ambavyo unaweza kuona hapa. Jengo ni zuri la kisasa, na naweza nikarudia tena sifa au vitu vilivyomo ndani ya jengo hili hapa. Cha kwanza, chumba kimoja kikubwa sana ambacho ni self bedroom, lakini pia vyumba viwili vya kulala ambavyo ni single bedrooms. Vile vile kundani humo kuna sebule kubwa, kuna dining area kwa maana sehemu ya kula chakula, kuna choo cha public, jiko pamoja na laundry room kwa maana sehemu ya kufulia nguo. Jiko lina nafasi kubwa sana, yani jiko lina nafasi kubwa sana, lakini pia ya jengo letu hapa lina entry mbili kwa maana sehemu mbili za kuingia ndani. Kuna mlango mmoja wa kutokea nje kwa upande wa nyuma kupitia jikoni, lakini kuna mlango mkubwa ambao unaingia mbele, unaingia ndani kupitia mbele ya jengo. Vile vile mbele ya jengo kuna porch mbili au veranda mbili. Kuna veranda moja ambayo iko mbele ya jengo kwa ajili ya ile ni entrance, na veranda pili ni kwa ajili ya mapumziko kwa upande wa mbele wa jengo. Kwa hiyo nyumba ni ndogo, sio kubwa sana, lakini pia ina vitu vingi sana vya msingi. Kama ambavyo unaweza kuona hapo kuna picha yetu inaonyesha jengo kwa mbele. Unaweza kuona na nini ambacho nimekuwekea hapo. Kikubwa tu nikwambia kwamba hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia nenda haraka sana uende ukaiangalie album yetu ya My Dream House Season 6, kwa sababu vitu vingi sana tumeviweka humo. Tumezungumzia vitu vingi sana katika kila ramani, tunahakikisha kwamba tunakuwekea kila kitu bayana ili maswali yapungue, maswali yasiwe mengi sana. Kila kitu kiko wazi. Nenda huko ukaenjoy, uendelee kutazama Album hiyo hapo. Lakini pia hakikisha pia umetufollow katika mitandao yote ya kijamii ambayo wewe unapatikana huko Twitter, hakikisha unafollow, tunatumia jina la Makazi Mpanda, upo Instagram, uko Facebook, uko TikTok, kote huko tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Kwa hiyo hakikisha umetufollow na kuongeza familia yetu iongezeke kwa namna ambavyo inatakiwa kuwa. Of course tuna support sana na tunashukuru sana kwa wale ambao wamekuwa wakisupport kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, kupitia YouTube pia wengi wamekuwa wakisupport na tunashukuru sana, na niwaambie tu kwamba hatutawakatisha tamaa na hatutarudi nyuma. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.